2019 tupo sasa hivi, lakini kuanza tu kwa 2019 tayari tumeshaanza kuona wapinzani kadhaa wanaanza kuonyesha nia ya 2020. Nataka nifahamu kwa upande wako wewe unazungumzaje haya masuala, kwa sababu tumeona Tundu Lissu, tumeona Zitto Kabwe tayari wanaanza hizi harakati wakati bado tuelekea 2020. Una chochote cha kuzungumza kuhusiana na hilo?
Kwanza, watu kugombea ni haki yao ya msingi. Mtu akionyesha nia ya kugombea, hata mimi nilionyesha nia ya kugombea jimbo la Iringa mjini. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ni haki. KITI CHA URAIS SIO MALI YA MTU. Mimi nashangaa hata CCM eti mtu akitangaza kutaka kugombea wanaanza kusema amwache rais afanye kazi yake. Mkataba wa Mheshimiwa Magufuli kuongoza nchi ni miaka 20. Kwa hiyo mtu akijitokeza kutaka kugombea, wabunge sisi mkataba wa kuongoza majimbo yetu ni mwisho 2020. Mwaka 2020 kiti kitakuwa wazi. Hakuna mtu mwenye hati miliki ya ubunge, ya udiwani, mwenyekiti wa mtaa wala urais. Kwa hiyo isiwepo mtu yoyote ambaye ni mbunge au rais au mwenyekiti wa mtaa anapoona watu wengine wanatangaza nia za kugombea anaanza kupanic. Hahitaji kupaniki. Kile kiti ni kila Mtanzania awe na akili timamu, awe na miaka 10 na kwa urais azidi miaka 40, kwa ubunge awe zaidi ya miaka 18. Kwa hiyo hiyo ni haki yao ya kila ya msingi ambayo mimi nadhani wale ambao wanaamini kwamba wanaweza kufanya hiyo shughuli wanaojitokeza ni vizuri wakajitokeza, alafu wananchi tukawapima, kwa sababu rais sio lazima awe Magufuli au yoyote anaweza akawa rais maadamu wananchi wakimkubali na akafuata utaratibu. Kwa mimi wale wanaojitokeza they should go for it.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.